Dada zetu Rhino kutokea hapa nchini Tanzania naona wameona fursa na wamehamia kwa wacheza mpira baada ya ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Tutarajie nyingine tena kutoka kwa nyota wa klabu ya Yanga, namzungumzia Pacome Zouzoua pamoja na Nai, baada ya tetesi za hapa na pale kwamba Nai na Pacome wana mahusiano hayo ya kimapenzi. Naona wao pia wamethibitisha kwa njia ambayo haikuwa rasmi sana, kwa sababu imekuwa kama bahati mbaya hivi. Hii inanifanya jamani na mimi nirudi kwenye fani yangu ya mpira. Naona sasa hivi wadada wanapenda wacheza mpira. Enzi zile za chandim au wengine wanaita sembo, wengine wanaita mpira wa makaratasi, nilikuwa fundi sana. Ningeendeleza kipaji changu ungekuta sasa hivi pia nami wakina Nai hawa Hamisa Mobetto na wengine wengine basi wananigombania kama kina Pacome na Aziz Ki. So jamani, turudi wote kwenye fani zetu za mpira, na imani wanaume wengi tumecheza mpira utotoni kule. So tukirudi tunaweza tukawaletea changamoto. So Pacome sio uwanjani tu, anazipiga chenga mpaka kwa dada zenu hawa wa hapa nchini Tanzania. As I told you before, mahusiano yao hawajaweka hadharani kwa njia ambayo ilikuwa ni rasmi. Imekuwa kama bahati mbaya hivi. Mdogo wake na Nai alikuwa live, then Nai alikuwa anampakulia Pacome chakula. Pacome akaingia jikoni kuchukua nadhani ni kijiko. So mpaka anajua vijiko vinapokaa, it means wanaishi pamoja na mahusiano yao huenda yana muda mrefu. Kwa hiyo akapita kwenye live ile mdogo wake na Nai, na kamera ikamnasa. Kama unavyoona, akajaribu kuficha, mdogo wake naye akajaribu kuficha ile kamera isimuonyeshe, but it was too late. Kwa hiyo Pacome akawa ameonekana kwenye kamera. Ndio hivyo tena, si tuombee kila lenye heri liwe juu yao, na wafunge ndoa na wazae na watoto na mengine mengi yaendelee. Unayaonaje haya mahusiano ya Nai pamoja na Pacome? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mr. MIDDL Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.